Anasema usimtafute, usimjue, hana hataki habari na wewe.
Ni moja kati ya uvumilivu. Uvumilivu wenyewe ndio huo katika ndoa.
Hilo linawezekana kabisa.
Shoga yangu nimeachwa na lile danga ambalo lilikuwa linatoa ile mijihela.
Hivi mzee kabisa unaongea hata aibu uone.
Mpaka nimejipalia.
Na endapo kama mtakuwa mmefanikiwa kumpata, mimi nakuhakikishieni nitakugeni milioni 1.
Sikiliza nikwambie, tuachane naye. Kwenye shughuli unaenda uende.
Nyanya lijali ya miaka 7 mpaka 10, mko tayari?
Wewe una professional kumjua ulijali sio ulijali. Wewe itabidi ufanye uchunguzi huo.
Unataka kuipa rushwa serikali?
Mwalimu naitwa, mwalimu naitwa.
Ndugu yangu mimi hajanifumania mimi kanikuta kiabuni na watu kama katika swala ya Ijumaa.
Analala kwenye badi mtu pombe kila dakika.
Mama ina maana tukio hili ni zaidi ya mara tatu.
Shemeji yangu anakumbuka wazazi wake.
No.
Sherehe naomba mwimbo wa mwisho. Basi tumalize kazi.
Mimi hapa kama mjomba. Na mjomba ni mama. Mungu nataka nyimbo yoyote. Mama,
Una udogo.
Mimi ndio kolo dadangu. Male mdada akikuwepo. Kujenge kwaje male mdada.
Mama we. Ndugu na shikamano mama we.
Ndugu mama we. Ndugu na shikamano.
Natambua fika kuna mahusiano mengine na mwanamke kijijini.
Nia, alikupa hizo habari wewe ni nani? Na labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi Nia nakupenda sana tofauti na unavyonifikiria. Ila alikupa hizo habari, nenda kamwambia akupe uthibitisho. Pia nifanye kitu gani uamini kama mimi nakupenda wewe? Ha?
Yeah. Hukuwa hivyo wewe. Umebadilika kiasi kwamba hata mimi unisamini. Ila kama ukijua, siku nikijua ukweli, basi utajua mimi ni nani.
Unataka nitoe uthibitisho kwako wewe, nitangaze hapa kijijini kama mimi nakupenda wewe, si ndio? Nikae nianze kusema jamani mimi na mahusiano na mtu fulani, na mahusiano na Nia, nampenda sana Nia, si ndio? Wewe amini kwa mimi nakupenda. Sina mwanamke yoyote hapa kijijini zaidi ya kwako wewe. Pia napoteza muda wangu kwa ajili yako wewe. Kwa nini hutaki mimi kuniamini wakati mimi nakuamini?
Sikuelewi. Mbona umepooza hivyo?
Amna, niko sawa Sasha.
Ah. Sania, unajua nakujua vizuri kwa matendo na makoko.
Rafiki yangu kipenzi, niko sawa.
Bwana.
Sasha, na tatizo rafiki yangu.
Nani huyo?
Nampenda sana Januari Sasha.
Januari?
Ndio yeye, sio mwingine.
Januari huyu huyu?
Ni huyo.
Sania ndugu yangu. Januari sana mke wake yule.
Sasha, kweli najua, lakini nampenda Januari.
Sasa huyo mke wake, baba yake mzazi na huyo mwanamke, mama yangu, kifimbo cheza hapa kijijini. Ni tishio kubwa, anatisha ule mzee balaa. Sania ndugu yangu.
Sasha, najua, lakini moyo wangu unampenda.
Mama yangu
Siwezi, najitahidi lakini siwezi. Sielewi hata nifanye, nahitaji msaada wako. Nisaidie please rafiki yangu, nisaidie, nampenda Januari.
Mungu. Mama kweli mapenzi upofu. Sania ndugu yangu. Maana ningekupa ushauri bwana, twende kwa mganga. Tukamloga yule mwanaume, angekufuata mwenyewe huko anatambaa. Lakini yule mzee pale kijijini. Aka sina ushauri kwa wewe ndugu yangu. Sikiliza. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Sawa? Alafu hapa kijijini kuna wanaume wengi. Naomba utafute mwanaume wako.
Sasha, najua, lakini moyo wangu unampenda yeye.
Mama yangu.
Siwezi, najitahidi lakini siwezi.
Unajua mimi nikikutana na wewe najisikia raha sana.
Kweli?
Hey, ni kweli sinaongea mimi. Maana mwili wote unasisimka nikikutana na wewe na mimi. Unasisimka.
Kuwa na amani. Shukuru kusikia hivyo.
Unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa huyu bwana vipi? Kuna lolote ambalo analijua?
Watu wanasema hivi, kutoa siri ya ndani ni mwiko.
Kweli.
Ila
Muangalie ndio nenda kugairi sasa. Sitaki mimi. Haya, kunywa sasa. Unasemaje? Unaendelea?
Haina shida. Niko tayari.
Mzee Mbegu. Habari sasa bwana.
Salama tu, habari gani nawe? Nikusaidie nini?
Hamna. Naona tu kazi njema hapo.
Sasa kitu gani unachoshangaa hapa? Wewe si upite tu bwana, wewe nenda siku zako. Pita bwana. Unamwangalia nani bwana, pala tu linakutoka kama jiwe la kiyama. Pita bwana. Nenda kaseme sasa. Nenda kaongee huko, kachonge maneno. Maana domo lako wewe halina siri. Tena alo, wewe. Utakula mavi na ukucha. Jinga wewe. Maji kuyavulia nguo.
Sasa yaoge.
Ewa. Yule niachie mimi. Hata ukipewa talaka. Ukimaliza eda naingiza mzigo.
Mambo Sania?
Poa, niambie.
Safi kwema.
Kwanza usinisimamishe hapo. Uongee shida yako haraka haraka ili niondoke zangu.
Sania, mbona unakuwa hivyo? Hivi unajua jinsi gani nakupenda Sania?
Unataka tu kuniharibia siku wewe.
Unataka nifanye nini mimi uje kama nakupenda? Eh? Omba jambo sasa.
Baba, yani usitaki uendelee kwa sababu unanikera. Sawa? Unajua mimi sikupendi.
Yaani mimi sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Alafu mimi na mtu nampenda kwa dhati. Sitaki unisumbue, ukiona sitaki unisimamishe tena.
Kwa nini Sania?
Nimekuelekeza hivyo au nimekwambia hivyo? Iwe onyo.
Naomba japo nafasi. Tambua nakupenda.
Sitaki, sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Nahitaji uelewe hivyo. Sitaki na usinipotezee muda.
Afadhali shemeji nimekuona.
Sawa.
Za nyumbani shemeji.
Kwema.
Kwema nyumbani.
Kwema kabisa.
Ajambo ndugu yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa shemeji, kuna siku moja kuna sehemu ulinikuta na wewe ukapita ukaniona. Najua mume wangu wewe rafiki yako.
Sana.
Kwa hiyo naomba siri yangu unitunzie.
Sawa shemeji, nimekuelewa shemeji. Ila kitendo unachokifanya wewe, ipo siku na wewe utafanyiwa hivyo hivyo.
Na ndio maana shemeji leo nimekuomba samahani.
Ah?
Unitunzie siri yangu shemeji, sisi watu wazima tutunziane siri.
Ah? Haya nimekuelewa lakini.
Aya shemeji.
Oh, karibu karibu bwana.
Ah, asante mheshimiwa bwana.
Naam, habari za siku bwana.
Kwema kabisa.
Safi bwana, vipi hali Gomo?
Ah, nashukuru bwana.
Ndio bwana, karibu.
Upo bwana mzee wangu?
Nipo bwana, karibu bwana.
Haya bwana.
Karibu kabisa bwana.
Naona hapo upo unasafisha viatu.
Bwana, unajua tena ndugu yangu. Jana tulikuwa katika graduation ya kijana wangu, basi nimerudi hapa usiku, viatu havitamaniki. Habari za siku bwana.
Ah, namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda.
Mambo yanasema yupo.
Yeye bwana katoka kidogo. Na ndio maana umenikuta mimi niko hapa kidogo, nilikuwa nasuza suza viatu hivi kidogo hapa. Yeye katoka kaenda shamba.
Ah, tunashukuru kama analima kwa shamba tunashukuru.
Ima bwana, tutafanyaje, ndo kazi zetu za shamba bwana.
Sawa sawa.
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Ah, mambo yanakwenda. Namshukuru Mungu.
Ndio ndio.
Leo nimekuja hapa rafiki yangu.
Ndio.
Nina jambo.
Jambo gani?
Afu jambo kubwa sana.
Mambo yetu nini mwanangu amejua?
Ah, mambo yote mengine hayo bado kidogo. Lakini sasa kuna jambo hilo kubwa. Sijui rafiki yangu unaweza kuwa na kifua.
Sasa bwana wewe Gomola kweli ndugu yangu. Mimi tena tumeshafanya mambo mengi. Hilo swala la kusema kwamba kuhifadhi mambo, mimi una wasiwasi na mimi bwana?
Hilo sasa zito sana hilo. Na mambo mengine kweli tunafanya mambo ya lakini hilo zito limezidi.
Kwa ukubwa huu nilionao mimi bwana, jambo gani itakuwa zito mpaka mimi nikashindwa kuhimili nalo bwana?
Jambo lake bwana, ndugu yangu.
Naam.
Mimi wewe rafiki yangu wa damu
sana.
Jambo kilifanywa wewe kama nilifanyia.
Naam.
Mke wako Nimemkuta na mzee Mbegu uchochoroni, wameona mimi amejificha.
Ngoja kwanza. Mzee Mbegu huyu huyu hapa kijijini kwetu?
Yeye huyu huyu. Kuona kujificha, baada kama siku tatu tukakutana na shemeji barabarani. Akaja shemeji, siku hapo umenikuta na mzee Mbegu. Kweli mzee Mbegu mimi yule awala yangu, ila isipokuwa nifanyie siri, usimwambie rafiki yako. Kweli kwa sababu hili swala limekuta rafiki yangu, sababu rafiki yangu ni rafiki wa damu, lake ndo la kwangu mimi na lake ndo la kwangu mimi, nikashindwa kulivumilia. Inabidi nikufikie, nikufikishie rafiki yangu, ila isipokuwa lakini shemeji, usifanyie hasira, chunguza mwenyewe utakuja kuona rafiki yangu.
Sawa bwana, mimi nimekuelewa. Hilo jambo kweli zito, lakini sasa kama ulivyoanza kutangulia kusema mwanzo, hilo zito ni zito kweli. Lakini mimi ni mtu mwenye akili zangu, siwezi nikafanya vitu kwa pupa. Mimi hilo nitalifanyia kazi, amini kwamba wewe umefikisha sehemu salama.
Nashukuru kwa hilo kwanza.
Na kwanza nikueleze bwana, kwanza mimi nikushukuru ndugu yangu, nikushukuru sana.
Asante.
Na maana ndo naamua kuondoka.
Naenda kwa sababu nilipotokea sijaaga kwamba nitachelewa. Sijaaga.
Unaniacha upweke.
Nitapanga siku. Nitakuja kukaa hata siku tatu. Nikuliwaze.
Unajua unaniongopea.
Hamna, uko vizuri.
Kweli? Ina maana maji ukiyavulia nguo.
Sharti yaoge.
Sio
Sio hivyo unanizungumzia mimi nione mambo ya kijinga utu uzima huu nifanye ujinga.
wewe una mahusiano na mzee Mbegu, mimi hiyo taarifa ninayo.
Mzee Mbegu ndo nani? Yaani wasifa kwa nao mimi nitembee na Mzee Mbegu, mimi nishakuwa mtu mzima. Sijui nyinyi mnaohangaika.
Mtu mzima gani
Namtaka huyo mtu umtaje hapa.
unamtaka siku ya leo? Mimi simtaji leo, lakini iko siku ya siku nitamtaja na atakueleza mambo yako unayafanya.
Mtaje.
Shakueleza kwa sababu mimi hapa leo kuna watoto kama hivi, sisemi kitu, lakini mimi naondoka, nikirudi tutaelewana vizuri.
Vijana wanasema nimeyakanyaga. Kweli Mzee Mbegu mimi natembea naye. Mama, siri hamna siri tena katika kijiji hichi. Mbona nimeumbuka mkubwa mie?
Nakupenda sana Januari. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwani nimekosa nini mimi? Kwani mimi nani? Na kasoro gani mimi? Kwa nini unichukia hivyo? Januari, nakupenda, please. Nakupenda.
Sikiliza. Wewe ongea, mimi nakusikiliza. Ongea, pointi yako kubwa ni ipi?
Nakupenda.
Kama kupenda kila mtu si ana upendo, inajulikana hiyo.
Januari, nina moyo baba, nina moyo naumia, nina moyo wa nyama mimi naumia, naumia kwa penzi lako Januari, nakupenda.
Wewe hebu nisikilize wewe mwanamke vizuri. Alafu mbona unapenda kufosi mapenzi? Kwani mimi na kitu gani? Kwani mwanaume nipo mimi peke yangu hapa kijijini?
Nakupenda ndio maana nakufosi.
Sikiliza, hebu sogea huko. Si una vizuri? Mimi sihitaji kuwa na mwanamke wa design kama wewe. Najua nitakuja kupata stress katika kichwa changu.
Januari, mimi nakupenda, nakupenda sana.
Mimi sikupendi.
Kwa nini unanifanyia hivyo Januari?
Kwani lazima kufosi mapenzi? Kwani lazima wewe?
Nakupenda.
Wewe mwanamke wa design gani wewe ambaye hujui kukataliwa, hujui kutokupendwa wewe? Ha? Unapenda kufosi mapenzi?
Usinifanyie hivyo, mimi binadamu, nina moyo, naumia Januari. Nihurumie. Ukimwi ni Januari, mimi nakupenda.
Wewe!
Baba. Hebu muelewe mtu anapokuambia hakutaki. Mheshimu, pia heshimu mawazo ya mtu. Angalia wanaume kwa penda lakini sio mimi. Sania. Unataka kisa huyu jamaa?
Achana na wewe, usinichengue mimi hapa na usinichanganye. Tena sitaki unalibia na wewe siku.
Sania, upendo wangu kwa unaenda bure. Kaka. Achana na mwanamke.
Wewe bro vipi wewe?
Nitakufanyia kitu kibaya.
Sikiliza wewe. Jiheshimu, sawa? Halafu chunga kauli zako hizo. Sio kurupu tu unakuta watu unaanza kuongea ujinga wako wewe.
Yaani wewe Sania unakataa mimi kisa huyu. Huyu mjinga mjinga huyu.
Nakuheshimu, nakuheshimu, nakuheshimu.
Wewe.
Alafu unaniharibia wewe.
Ha? Mbona unalia mwanangu? Kulikoni? Kuna nini tena? Kitu gani kimetokea?
Hamna baba.
Sasa mwanangu, mimi ndio baba yako. Kama hukuniambia mimi unataka mwambie nani? Ha? Au umemkumbuka marehemu mamako mwanangu?
Hapana.
Mama yako yule amekufa. Maji yakimwagika hayazoleki mwanangu. Kazi ya Mungu mbele yake, nyuma yetu. Unamkumbuka tena mtu marehemu jamani? Utanipeleka mbali sana kimawazo mwanangu. Nitalia na mimi. Ha?
Jana baba.
Amefanya nini? Ha? Ehe. Amekupiga?
Yaani baba huwezi amini. Pamoja na kumjali, ukamfanyia kila kitu ambacho anahitaji. Ninamkutakia na binti ya mzee Chawawa.
Unasema? Hey. Hivi yule mzee Chawawa mimi wananitaka nini hasa? Wanachonitafuta mimi katika maisha yangu nini? Ina maana mzee Chawawa analipizia, si ndio? Anatafuta vita na mimi. Sasa mama, mimi nachokuomba kitu kimoja. Hilo swala niachie mimi.
Baba, hivyo nadhani kwamba ndoa itapita.
Itapita na itafanyika. Mimi ndo mbegu mbeguka. Nimetangulia kuliona jua kabla yako wewe. Nitatembea mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, nihakikishe ile shughuli inafanyika bila matatizo yote, na mwanangu unakuwa huru na swala hilo.
Sawa baba, kama kweli utanifanyia hivyo mwanao, nakushukuru sana baba.
Kuwa huru, kuwa huru mwanangu, ni wajibu wangu mwanangu. Futa mchozi wako mama. Oh, nyamaza malkia wangu kipenzi, kipenzi changu, nyamaza. Nenda kapumzike mama, eh?
Asante baba.
Na mimi nakwenda kupumzika.
Wewe na sifanye haraka tuondoke. Hapo tena nimekumbuka.
Nini tena?
Hey. Ubuyu wa moto moto kulia kisimani.
Niambie mama.
Jumamosi ijayo tunacheza cha Uruguay.
Hivi nimesikia ama sijasikia?
Ndio nakwambia sasa, mtoto wa mzee Mbegu anaolewa na Januari baba.
Nani? Eh?
Sasha. Na shughuli yetu ilikuwaje?
Kabaki mdogo ka kidonge cha pilitoni.
Maana mama mjini kijijini hapa yeye ndo mzuri yeye. Superstar yeye. Anajua kuvaa yeye. Leo kiko wapi?
Sasa yote tisa. Sawa, ukaniomba msamaha kwa Tom, nimwambie ninampenda, nimekosea. Mimi tena kiko wapi? Fanya kazi.
Sasa sio vizuri lakini yule rafiki yako nenda kumwambia labda angeisha. Leo Januari anaoa, kesho na Thomas ataoa.
Shogangu pole. Tena pole yenyewe sio pole ya kitoto.
Sasa nikasema nimepoa sababu hata afadhali angekaa tu, lakini mpaka ndoa Sasha.
Jumamosi ijayo shogangu tunaenda kucheza cha Uganda. Na nilikwambia toka mapema, Samia achana na huyu mwanaume atakuumiza kichwa. Niko tayari hata kufa. Umeona sasa? Na nilikwambia kabisa kwamba babake na yule mtoto afai hata kidogo hapa kijijini.
Nimefeli, nimemwacha mtu ananipenda. Leo ndo najua thamani yake. Nilimtegemea kanipenda, ndio hivyo na.
Shogangu hapo umekumbuka shuka sijui kwa huko. Mama, urudi nyumbani ukatulize kichwa, sawa? Ujue kwamba sasa hivi natakiwa nianzie wapi, umalizie wapi.
Sasa naumia, yaani
Pole shoga yangu, najua unaumia. Tena najua unaumia, tena hapo unaumia, unaumia kweli kweli, lakini ndio hivyo, vumilia.
naumia mimi naweka wapi uso wangu? Sio kama namkosea mimi
Ila tu mimi nikushauri kitu. Ngoja nikushauri kitu shoga yangu. Mbona msichana tu mzuri? Eh? Wewe msichana tu mzuri, kaa tuliza kichwa, utapata leo kuwa wa peke yako. Utafunga ndoa na nyie. Nenda zangu nyumbani bana. Jikaze mdogo wangu.
Nini sasa Nia? Hebu vitu vingine havistahili, ndio nataka tukae chini tuzungumze. Haistahili mimi na wewe kugombana kwa sababu sasa hivi tunatarajia kuingia kwenye ndoa. Hauoni kama tunamkaribisha ibilisi?
Yaani hivi unafikiri kwamba ulichokifanya mimi nimefurahia, si ndio? Yaani unafanya ujinga mbele yangu mimi, alafu unaniambia nikusikilize. Nikusikilize nini?
Sasa ujinga gani ambao unaofanya mimi? Kitu gani kibaya nilichokifanya mimi? Ha? Mbona hutaki mimi kunielewa?
Kwa hiyo unafikiri kwamba ulichokifanya ni kitu kizuri, si ndio? Unataka yani ufanye, yani ni kwache tu ufanye kile ambacho unajisikia, si ndio? Hivi jana au kwa kuwa unajua kwamba mimi nakupenda na ndio maana unafanya kile ambacho unajisikia, si ndio?
Yule ni mwanamke ambaye kila siku nakwambiaga anahitaji kuwa na mimi na mahusiano, na mimi simhitaji yeye, roho yangu haipo kwake yeye. Kwa nini mimi hutaki kuniamini?
Yaani mnabusiana mbele ya macho yangu, mnakumbatiana. Alafu unaniambia eti hauna uhusiano naye.
Mimi sijambusu yule Nia. Hebu nielewe. Alafu kama ukijua mimi na malengo mazuri na wewe, kwa sababu kama ningekuwa nina nia mbaya nisingekubali kujitambulisha nyumbani kwenu.
Sasa jana nikwambie, mimi nampenda mtu anayenipenda na namthamini mtu anayenithamini. Umenielewa vizuri?
Wewe ina maana mimi sikuthamini wewe, si ndio? Ningekuwa sikujali ningetamani kukuoa. Ningetamani ukae nyumbani kwangu mimi. Mimi nafanya vitu vingi kwa ajili yako, wewe hutaki kuniamini. Mwanaume gani sasa hivi ana uwezo akawa na mapenzi ya dhati ya paka kujitambulisha nyumbani kwenu? Mimi nimekuwa mjinga, si ndio?
Baba vipi?
Shwari. Kuna mtu kaniagiza kwako.
Nani?
Anaitwa Sania.
Sania.
Ukipata muda au nafasi umtafute.
Wewe huna kazi ya kufanya? Sasa na mimi nakutuma. Nenda kamwambiaje? Nimeenda ulikonituma, nimeonana naye. Ila wewe bwana anasema ukome kumfuatilia.
Sawa, ila mimi saa dada yangu. Kwa akinituma lazima nije.
Nenda kamwambia akome. Sawa?
Haya.
Acha unifuatilia eh.
Sawa.
Ehe. Afadhali nimekuona mzee Mbegu.
Hata salamu ndugu yangu.
Salamu mimi haina maana. Salamu mimi kwako haina maana kaka. Mimi nilikuwa ninakuja nyumbani kwako, lakini bahati tumekutana hapa.
Ah, basi kama unakwenda nyumbani twende bwana, karibu mgeni wangu wewe.
Sina haja kuja nyumbani kwako kwa sababu wewe kwanza, kwa hivi kwa nini unakuwa mwepesi karibu nyumbani? Una nini unachokijua wewe? Ndio.
Ah, wewe si unataka kwenda nyumbani kwangu? Karibu.
Sasa mimi sina haja ya kwenda huko nyumbani kwako, mradi tumeonana hapa hapa, mimi nakupa makavu yako hapa hapa. Wewe mzee Mbegu unatembea na mke wangu. Na hili swala mimi kuna mtu mahususi kashanieleza, kanieleza ukweli wote ulivyo. Wewe unatembea na mke wangu. Na hiki ndio kitu ambacho mimi nilichotaka kujia nyumbani kukuelezea. Mzee kama wewe unatembea na wanawake zetu sisi, hivyo uone aibu wewe mzee? Unacheka? Kuna jambo limekufurahisha?
Wewe unao ushahidi.
Ushahidi, unataka ushahidi? Sasa mimi nakueleza ukweli. Ushahidi unaotaka wewe utakuja kukuta Muhimbili siku utakavyozinduka mimi nitavyokufanya wewe mbaya.
Sasa utakuja kunisimamishaje mtu mzima kama mimi kwa kitu ambacho hakina ushahidi? Hujui kama wewe unataka kunichokoza mimi? Kwani wewe unataka kufanya nini?
Unataka kuelewa mimi nataka kufanya nini kwako?
Manake unasema maneno na unanitisha, ongea tumalize tuondoke moja kwa moja. Mimi unaongea kitu ambacho hakiniingii kichwani. Kitu gani unaongea wewe?
Wewe kwanza mimi nikueleze mzee. Sio kwa sababu wewe unatoka huko milimani ndio unajifanya wewe labda namna gani mnatumia tumia miushauri yenu. Mimi kwangu unifanyi lolote ninavyokueleza wewe.
Na mimi unifanyi chochote.
Wewe mimi ninavyokueleza unifanyi lolote.
Na mimi si chochote si lolote.
Unanielewa hiyo?
Tena nakwambia kitu kimoja, naomba nisikilize. Wewe hata unifumanie na mke wako hivi amelala kifuani kwangu, wewe unifanyi chochote si lolote. Ufanyi kitu wewe.
Wewe unategemea uchawi, una lolote mimi ninachokueleza. Wewe uchawi tu una chochote wewe.
Unatambia nini?
Wewe uchawi mimi ninachokueleza wewe uchawi unachotambia mimi.
Unatambia nini? Wewe unataka kunifanya nini?
Wewe unataka kunifanya nini?
Wewe unataka kunifanya nini mimi? Ah, wewe.
Hebu ondoka basi usije ukafia mkononi mwangu.
Wewe unataka kufanya nini wewe? Unataka kufanya nini? Mimi nilifikiria naongea neno la maana, lakini anakuja kuniambia neno kama la kike. Una ushahidi gani wewe? Hakuna chochote unachoongea. Hakuna. Mimi nikale wapi bwana? Cheupe kama kile nitakiachaje bwana? Mimi nakwambia hivi, pataliwa na panaendelea kuliwa. Ufanyi chochote si lolote. Nakwambia mimi. Na ukiacha tu mimi nachukua mzigo. Pumbavu mkubwa wewe. Ala, unataka kunishika mimi? Mimi sitishiki. Mimi ndo mbegu. Mbegu wa mbeguka ndio mimi. Kitindi kitindigile mwenye chake na adile ndio mimi. Tokale wapi bwana? Mjinga nini bwana? Wewe unachezea chezea kiupe vile. Watu wanakutunza. Watu panaliwa. Panaliwa na ufanyi chochote wewe. Funga mdomo. Utakiama kijiji.
Mungu wangu wewe. Jamani, naona nifanye kwanza mtandao maana kama unanibana. Kwanza jamani, poleni. Poleni kwa matatizo makubwa sana. Upo shoga yako hapa kijijini alikuwa anajifanya yeye pasta, yeye anajua kuvaa, yeye mzuri, yeye leo kiko wapi? Mwanaume ndio yule mama yupo juu ya anga, mwanaume anaoa upo tena, anaoa rangi yenyewe, rangi sio ya dukani kusema kanunue nini, upo mtu rangi natural mama, rangi nyeupe.
Kwa taarifa yako shoga yangu, ndio nakwambia, ndio kwanza mwali kwa ndani upo.
Mjomba wako, wewe mjomba ndo mama. Afu unataka kujitokeza nini, unajiweka nyuma sana. Yaani mwenyewe ushajiona wewe unajiweza, ongo.
Sasa sikiliza mimi mdogo wangu, mjomba wangu yule. Mimi mjomba wangu yule nampenda kweli kweli.
Nielekeze. Ah.
Yaani yule mama yake amefariki, male mdada amefariki, yule bado mdogo. Yule ana mama zaidi yangu mimi.
Sasa.
Mimi siwezi kukosa kufika katika shughuli ya yule.
Sawa.
Na nachotaka kukwambieni sasa ndugu zangu, mimi nishatoa paka michango yote ya shughuli.
Kweli. Yeah.
Na shughuli inafanyika, yule anakuja kuolewa mjomba wangu. Na siku hiyo mimi navaa dera.
Mjomba mimi navaa kibwaya siku hiyo.
Eh? Na mimi nachokitaka sasa, rafiki zangu mimi, rafiki zangu mimi wote wale, rafiki zangu mimi wote. Mimi rafiki zenu, rafiki yenu. Na mimi
Mjomba na wewe utakuwepo. Bwana mambo nao mjomba unamwambia
Kwa hiyo mimi hapa nataka niulize hiyo shughuli utakuwa na ngoma au itakuwa kimya kimya basi leo ya sasa hivi mwanangu.
sasa watu watawaje kimya kimya? Hapa hamna makofi.
Sababu tunataka kujua sasa.
Sikiliza sasa nikwambie. Tayari prosesi zote za shughuli za mziki zilifanyika, lakini huku mziki hawezi kufika huku kijijini mbali, mziki wataka hela nyingi, kwa hiyo tunaamua tu kuita chakamba.
hii hapa mjomba. Unatia kibwaya mwanangu ajabu.
Sasa wewe ndo kampani yangu mimi.
Amini baba.
Fanya sikilizeni
Mimi si mjomba.
Yeah.
Mimi si mjomba.
Yeah.
Mjomba mama. Sasa marafiki zangu mimi wote wajomba, yaani wote mama zangu.
Mjomba.
Kwa hiyo siku hiyo pale nataka magagulo mabovu yaonekane.
Safi kabisa.
najua la kubali la kubali.
Mjomba na wewe utakuwepo siku yenyewe.
Yaani hapa ipigwe siku hiyo tunakesha hadi asubuhi tunakunywa, nini tunakunywa leo. Kwanza siku yenyewe lini kwanza?
Tunamsikiliza mjomba tupange.
Siku lini?
Siku yenyewe lini kwanza?
Kwani leo lini leo? Leo si Jumamosi. Kesho ndo Jumapili, kesho ndo watu wanakuja kuchukua mke.
Mama wewe.
Kumbe kesho tu hapo.
Ha?
Tunyweni basi, tunyweni hadi kesho
Kumbe siku ishafika, weka tuweke basi. Weka tuweke. Weka tuweke mwana.
Mimi nilidhani labda kesho kutwa, kumbe kesho.
Kumbe siku ishafika kabisa.
Siku hiyo mwanangu tunakunywa, tunacheza hadi asubuhi.
Hapana mjomba, akili hujanitendea. Hebu hichi kichupa chako. Kiasi.
Hapo ndo inapotakiwa mjomba, yaani ndo
Hadi machozi ya Simba kuna chazi.
Ah, sana tu. Hivi kama Ulaya kwa wenzetu.
Nakubali. Nakubali.
Yeah.
Nakubali. Yaani siku hiyo nitasikitika kama Haji Manara alivyokuwa anasema anajilaumu.
Mjomba amesilimu.
Oh, kwa nini Haji Manara ni mitooni mimi kuwepo ya?
Mjomba amesilimu, nitachezaje sijui.
Eh?
Sijui nitachezea wapi kwanza.
nini wewe ushalewa?
Naona uwanja mdogo.
Mjomba mama, kwa hiyo wewe usichelewe chelewe, wewe ndo mjomba na ndo tutakutegemea. Sio tunacheza, tunakunywa hadi tufe, yani sio tunakufa, shughuli ya mwanetu.
Kabisa.
Wewe acha.
Oya, ngoja nitupie basi kwanza.
Mimi nakwambia wewe acha siku hiyo. Nabidi nataka niwatafute watoto wa kiuni kwa. Yaani siku hiyo hadi watu wabakwe. Ndio sherehe.
Tunayo kubakwa, tunayo kubakwa, angalia usije kubakwa na wewe, maana ukilewaga na kujua.
Sasa mjomba, shangazi simuache siku ile, usimuache.
Wamwachiaje bwana? Chakamba kipo chini. Eh?
Yeah.
Kina unguruma huko.
Eh. Hapo unachezaje unasikika? Ah.
Siku hiyo baba sikwambii kitu.
Kama nakuona vile uko pale kati na mwaga ile yako ile sumu.
Yaani hapo mwezi ya damu.
Kwanza anapomjua mjomba huyu hapatoshi siku hiyo. Sio poa huyu.
Kaa chini wewe, ukishalewa unasumbua bwana wewe.
Usichelewe na
Kaa chini mdogo wangu.
Naanza kuyumba unaona.
Mbona etikeli zero?
sina furaha, lazima tume, yaani tunaku
Au ndo nukta zero chama.
Nukta zero chama kubwa.
ushaanza tena.
Ya.
Sikilizeni sasa, sikilizeni.
Unaifedi.
Hapa.
Wewe kukaribisha hapo kwa wewe na mke wangu wewe. Wewe ndio ulikurudisha pumbavu wewe kila siku. Wewe ulikurudisha kwamba utembee na mke wangu wewe. Wewe mbona unakataa kwamba utembee na mke wangu wewe? Wewe mzee ulikuwa unakataa wewe.
Hapa kwangu. Wewe mwizi.
Wewe mwizi mimi. Ulikuwa unabisha utembee na mke wangu wewe.
Wewe mwizi bwana.
Wewe mzee
Wewe mwizi jamani. Njoni mnisaidie.
Nataka kucheka sina mbavu yo, moyo wangu nasononeka kwa mume huyo. Kuamka kwa asubuhi chali chali, kazi kwake mpaka unywa pombe hiyo, ziye unywa motoli wa moto hiyo, kazi sasa kuboea pombe. Nikisema nicheke ni moyo wangu, aibu na mambo yote yatanizidi ya dunia. Rati mbili za kanga sasa mwaka wa saba, sokoni niye pekupeku viatu kwangu sivijui.
Wewe bwana kwa.
Karibu ndugu yangu.
Sawa, habari za leo bwana?
Safi, vipi hali?
Salama tu ndugu yangu. Vipi hali?
Safi, mambo yanaendaje?
Bwana salama kabisa ndugu yangu.
Ndio, karibu bwana, nikuletee stuli au utakaa hapa?
Bwana hapa hapa mimi nadhani mguu huu ulikuwa wako bwana.
Ndio.
Nimekukuta hapa, alhamdulillah nashukuru bwana.
Mbona sura yako inaonyesha huzuni hivi vipi?
Bwana ndugu yangu, huzuni kweli, lakini bila ndugu yangu historia yake kidogo ndefu. Mimi nina tatizo nyumbani kwangu na shemeji yako.
Inakuwaje?
Shemeji yako bwana, wiki hii tunakwenda naye. Shemeji yako mimi ni mdogo. Yule bwana kadadalika sana. Bwana kabisa. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeambiwa na bwana mdogo wangu kwamba bwana Mbegu mimi nimekutana naye na shemeji wanaongea, lakini maongezi walikuwa wanaongea na mzee Mbegu yalikuwa yale mapenzi yale ya kimahaba. Mimi bwana, kauli ile nikaifanyia kazi, nikachunguza chunguza mimi nitaka nikaona hapana, ngoja leo niamue. Basi bwana, mimi nimefunga nimemkuta shemeji yako bwana. Bwana mimi bwana tulikutana pale na mzee Mbegu mchanga mkononi.
Pole sana.
Sasa ujio wangu mimi huu, ninachokitaka mimi nimtengeneze mzee Mbegu ili kusudi akome kutembea na
Wanawake wa hivi sasa wana matatizo mengi, tamaa zimewavuruga kila kitu. Yaani pia lakini walijui. Sasa sikiliza nikwambie, wewe ukiomba sana, maana utamaliza wanawake leo na wao, kesho na wao, wayawezekana.
kama kweli atapatikana yule mimi ninachokitaka yule bwana, sitaki kumuua mimi, sitaki kumshawishi, sitaki kumsemaje.
Yule mwanamke ambaye mwenye miguu mirefu mirefu aliyeua makaburini ile nani yule anaitwa yule?
Shimileta. Shimileta.
Kwa hiyo ndio hivyo. Wewe unaona shemeji yako yule anamchezea chezea sasa hivi.
Wapi?
Basi watu hivi sasa wale wanawake ndio kazi yake kuwafanya hivi. Yaani wewe ukijifanya kama dini mkukaa sana, matokeo yake unaoa huyu unaacha, unaoa huyu unaacha. Unapata kilema hapa na hapa.
Kila mtu twende safari. Ndio nyumbani wewe mara katika mzembeni mara haiendi wao kwa namna hiyo, kwa hiyo mali kama hiyo. Wewe njoo kanisani ukirudi
Wala mimi sitaki popote mimi. Mimi ninachotaka ile kama anapatikana mlango. Hata mimi nakwambia yaani ajikute kama na ile mtu wangu yake sawa. Akia jeuri ndio mtoto.
Basi sijali fanya hivyo.
Bana mimi ndugu yangu mwezi raha mimi. Bwana mimi ninalala ninawaza, nakimbia ninawaza.
Wewe ndugu yako akufagilia mtu mwingine inakuwa haipendezi.
Basi bwana kaka, mimi kubwa zaidi niliyokuja nalo ndio
Basi haina shida.
sababu mimi ananifanya mavazi
Unarudi kwenye uchovu wa mtu mwingine hapo utakuwa na siku namna hiyo kweli? Basi mambo hayo.
mbegu ananifanyia mbegu.
Tulia, hiyo ndio dunia. Hayo mambo ya taifa kubunifu kakaangu. Kilio chako uende ukalilie kule, kule hapa. Yule mganga kule yani si vichozi. Kwa vichozi vikishaonekana biashara imeisha. Ataonekana
Mbegu.
atajua kama hiki kijiji kama kwetu kina watu wazima. Kwa hiyo usijali.
Basi bwana, mimi nashukuru bwana.
Haya, haina shida.
Ndugu yangu mimi acha
Mimi nikiwa kama mwenyekiti na ni mlinzi wa amani hapa kijijini, nimeitisha kikao hiki kinakuhusu wewe ambaye unatuhumiwa na Bwana Chawawa kwamba unatembea na mkewe, jambo ambalo kiuhalisia si zuri na linaweza kuleta uvunjifu wa amani.
Mwenyekiti, ni kweli, lakini ilikuwa ni shetani tu, ila nataka nikuhakikishie, naongea kwa kumtaja Mwenyezi Mungu na kumtanguliza mbele. Mimi mke wa Bwana Chawawa nishaachana naye, na mwanamke huyu nilimwacha, nataka nioane naye sasa, nimrudisha nyumbani. Kwa hiyo Bwana Chawawa, labda mkeo achapuke kwingine, sio kwangu. Nishaachana naye, na mimi nitakuwa mlinzi wa kwanza kabisa kuhakikisha mke wako asifanye maovu. Mjumbe, mwenyekiti, mimi nishaachana na mkewe wa Bwana Chawawa.
Bwana Chawawa, umesikia maneno ya mzee Mbegu?
Naam. Mimi nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi yeye Mzee Mbegu amekiri kutoka moyoni mwake, mimi Mheshimiwa Mwenyekiti sina maana. Mimi nina hakika kwamba huyu nilikuwa ninamweleza maneno haya siku nyingi sana za nyuma, bwana yeye unatembea na mke wangu, lakini akawa na kilikili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, za mwizi 40 ya 40 huyu bwana kabainika. Tena isitoshe Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani chumbani kwake huyu bwana tunakuta watupu kama walivyozaliwa. Lakini mimi kwa kweli nirudi nyuma kumtizama Mungu, kiukweli kabisa mimi panga nilirudisha nyuma, lakini nitaka kutenganisha kichwa cha huyu bwana na kiwiliwili chake. Sasa kama yeye mwenyewe kakiri kutoka moyoni, mimi ndugu yangu huyu sina matatizo naye, mimi nimemsamehe.
Bwana Mbegu, umesikia Bwana Chawawa?
Naam, mimi nimemsikia. Mimi hata kwa kiapo, hata kwa chochote sitomrudia tena mke wake, kwani na mimi nataka kuoa. Basi nazungumza kutoka moyoni. Nashukuru sana.
Bwana Gomora, una mchango gani kwenye hili? Maana hapa ndo tuko kwenye maongezi ya kujenga hapa.
Sawa. Mzee Mbegu huyu ni mtu mmoja, ni adui mmoja, si ni adui, ni wa hatari sana, kwa sababu mke wa mtu ni sumu, unaweza ukafa hata kabla za maisha. Lakini hivyo wakuta huyu mzee Mbegu na huyu shemeji yangu wamejificha. Mzee Mbegu akanipa masalazo ya ajabu, sio ya kufanana.
Akaniambia pala kama jungu la kiama wewe, unasubiri nini hapa? Hebu ondoka. Kweli nilimwangalia huyo mzee. Iliniuma sana hiyo kweli. Lakini kama moyoni mwake kaamua kwa kili kweli yeye kamwacha bibie. Sijui, lakini kama namuona mzee Mbegu anampenda sana bibie huyu.
Mwenyekiti, mimi nimekusikia. Mimi nimemsamehe mume wangu kuanzia leo.
Nashukuru sana. Ila nachoomba kitu kimoja mwenyekiti. Bwana Chawawa, mimi nina shughuli ya mwanangu. Ndio. Tafadhali, ili kuhakikisha hili swala limekwisha, ufike nyumbani kwangu na wewe uwe mstari wa mbele kabisa kwenye shughuli ya binti yangu, anataka kuolewa. Karibu sana.
Kwa mume. Na wewe baba nakwambia, mwanangu umemuoa, hana kovu, hana nini. Madogo malizana naye mwenyewe nyumbani. Makubwa yapeleke kwa mshenga wako. Sio mke kumpiga, mke apige kwa kwanza kwa upande wa kanga. Ndio.
Yeah!
Na mangeo nyuma la Azizi mke wangu, nisamehe mume wangu. Umeelewa? Mtakuwa mgombani. Mimi na baba tumeishi miaka karibuni 30 sasa hivi. Hakuna ugomvi, hakuna nini. Umeelewa mwanangu? Ndio. Mengi zaidi ya kuweka kama mkaishi salama kuna ndoa yenu.
Leo hii binti yangu anaolewa rasmi.
Naam.
Kaolewa hajaolewa? Anapendeza apendezi? Anapendeza. Piga vigelegele kwake. Hongera, hongera, hongera. Hongera, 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 hongera. Hongereni, hongereni. Hongereni, hongereni, hongereni. Kuanzia leo wanaanza kwenda kuanza maisha yao. Naomba mumchukue mke wenu. Karibuni sana.
Tumehangaika kule, tumeuza kipande cha shamba kwa ajili ya kukodi hapa.
Wifi.
Kwa hiyo tunaomba bana mpakie mwali wetu twende naye nyumbani. Sawa bwana nani Kijongo? Sawa sawa.
Sema tafadhali.
Mwacheni, piga ngoma.
Shemeji, weka mdundo.
Piga ngoma.
Weka mdundo.
Piga ngoma.
Nataka kizai tena.
Piga ngoma.
Nataka ile kizai tena.
Atazaliwa.
Nataka ile kizai tena.
Atazaliwa.
Weka mzigo.
Atazaliwa.
Weka mzigo. Shemeji, umelipa hela yetu bwana shemeji. Lazima turudike.
Shemeji yangu analia. Shemeji yangu anakumbuka wazazi wake.
No.
Sherehe, naomba mwimbo wa mwisho basi tumalize kazi.
Mimi hapa kama mjomba na mjomba ni mama. Nataka nyimbo yoyote. Leo mama, mimi ndio kolo.
Kolo hana udogo. Kolo hana udogo.
Mimi ndio kolo dada yangu leo. Marehemu dada akikuwepo leo. Sijui ingekuwaje marehemu dada akikuwepo.
Ndugu, Obama we, ndugu na shikamano mama we.
Udugu, udugu, mama we. Udugu na shikamano.
Ndugu, ndugu, mama we.
Udugu na shikamano.
Bwana.
Unaniliza. Shemeji yangu unaniliza shemeji.
Basi.
Basi bwana. Mtatukumbusha ukuta sisi jamani.
Na mimi nitalia ujue.
Tutalia wote.
Sipigi tena. Najua nitakuliza. Mimi natisha kama njaa. Duma mie.
Tumemaliza.
Basi basi. Sibolela.
Mke wangu
Bwana mzee Mbegu.
No.
Basi bwana, mimi mzee Mbegu.
Ndio ukubwa huo mzazi wangu.
Mzee Mbegu
Ndio ukubwa. Geni mbele huko.
Shughuli imeisha salama.
Sio tena unalia.